Kumbe mko hapa mnaningoja? Hi guys. Hi, welcome to the Netwalking TV. Today I'm at Yala Towers 5th floor, and today I'm going to have a conversation with one of my very, very good friends, the lady who designs a lot of my outfits. She has designed this one. This is one of her pieces. So I'm talking about Yvonne Afrostreet, and I'll be here talking to her at her shop. We will see some of her designs and she will tell us her journey, where it started and how far she has come up to now. So join me on the Netwalking TV.
Jackie. Poa sana, karibu.
Sasa, how are you?
Think karibu sana.
Uko fiti? Unajua acha nikwambie Yvonne, mimi every time nikikuja hapa kwa hii shop yako, I leave broker than I came in.
Ehe. Unatuachia ma millions.
Na watianga mamilioni zangu. This is nice.
Karibu. Imagine tuko na sale saizi.
Mko na sale? Ehe, sale ni nini na nini? Ai, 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 ai.
Hizi vitu zote ziko sale. Kimono, unaona kitu kama hii 65 kimono na trouser.
Ai, ai, ai. Oh, 65. Oh, this is beautiful.
Yeah.
I love it. I love it, I love it, I love it.
Na hizi ndio style zako.
Uko aje lakini?
Mimi niko poa, kazi tu.
Eh, nafurahia.
Eh.
Nafurahia sana.
Karibu sana. Of course lazima utapima.
Eh, lazima nitapima.
Eh.
So leo nimekuja huku tupige story. Achana na zile story zetu za kisiri. Zile si upiga za kisiri. Eh.
Mapya.
Mi niko fiti, nashukuru. Hii inaitwa Netwalking TV. Nikasema lazima marafiki zangu wako hapa.
Asante.
Watu wajue mengi zaidi kuwahusu. You have such a huge client base, so many people. Kuna wale tulianza nao kama sisi.
Thank you.
Now you have grown into something really big.
Thank you.
I don't know, did you ever think that you'd get to hear ukianza? Ukianza ulikuwa pale Caxton, si ndio?
Eh, kale karoom kadogo.
Kale kadogo.
Eh. Well, tukianza si ati hata tunafanya kaa hobby because unafanya modeling, vitu kama hizo.
Yes. Oh, you were modeling.
Yes, hapo ndo mahali nilianzia.
Okay.
Eh, madhe ndiye alikuwa anashona.
Oh, yeah.
Eh, sasa vile umemaliza shule, so unatafuta ka part time.
Yeah. Uh-huh.
Alafu mahali penye at least mtu akuje aachie kabag kake hapo, tukienda event, juu saa ingine unatoka usiku ama mahali pa kuchange.
And yes.
So unataka at least watu wavae nguo smart but affordable, because ungeenda fashion show unakuta mtu anakuitisha, pengine unaona nguo umependa, lakini design yenyewe bei yake iko juu.
Yes. Yeah. Okay.
Sasa hii mimi napiga hesabu juu najua madhe yushona na hii material nikibuy at least naweza uzia marafiki zangu nguo 3 5 6 5.
So wait, madhako alikuwa anashonea kwa hao.
Alianzia Jerry Make by the way. Eh, huko ndiye fundi mamangu
Ah, alikuwa fundi fundi. Eliza alikuwa fully fledged fundi.
ameenda shule nini Rupanis.
What?
Yes, a very place.
Akirupanizi ni ya kitambo.
But alifanya Rupanis, akaenda utalii, like yeye amefanya ufundi kabisa ile tailoring and design.
Okay. Oh, yeah.
Sasa sisi ni wale wa macho.
Yes.
Sisi hatujasoma tailoring, and apart from ile home science kidogo, na pengine client angekuja kwa nyumba unasaidia hapa pale kuweka buttons.
Okay.
Sasa hiyo interest iligrow ya hapo.
Yeah. Oh.
Yeah.
Oh, that's interesting.
Imagine, hapo ndio ilianza.
Basi, Samima. Uko aje mtu wangu? Uko fiti?
Niko poa kabisa.
Mbona unakanika unatoka kama unaenda choo?
Hapana, naenda kupiga shughuli zangu one two, nakimbia tu shoot tu shoot.
Sawa sawa. Huyu ni brother ya Yvonne.
Eh, haya. Eh, hivyo.
Rafiki yetu tunamwita Samiro.
Kabisa.
Mtu wetu kabisa.
Eh, haya.
Sawa basi. We piga cheki. Kuna lunch eh?
Lunch iko, wewe usiogope, hapa unapangwa.
Kuna lunch. Yaani mimi nakwambia kuna lunch na kama hapa kwa sister yako.
Eh. Aha.
So usiende mbali sana, cheza tu hapa karibu karibu.
In fact,
Chezea tu hii area.
Lakini Sami.
siendi, niko sasa.
Sawa. So Yvonne, I'd like you to just walk me through your shop, mahali mafundi ukuwa and everything. Nione tu, then we can come and sit down, tupige story nyingi zaidi.
Okay. Sawa.
Hii inakaa ni kama ni outfit ya like runway or something.
Sasa hapa hii ni ruracio. Unajua tunaita harusi zote siku hizi Kenya ruracio, hata kama ni nyombo, aye, kila kitu ni ruracio.
Oh, ne ratio. Yeah. Oh,
So hii ni like one family.
okay.
Bride, groom, son na daughter.
And the key. Wow.
So
I love the girl's dress. It's beautiful, eh?
unaonesha mtu what is possible for watoto wote, yeah.
Yeah. Yeah, for them. Oh, Okay. And of course you wear a lot of your designs like this one.
Kama hii sasa iko kwa ready to wear.
Okay.
Hii sasa ndio ziko huku na hizi ndio ziko sale saa hizi.
Hizi ziko sale. And these are also ready to wear.
Zote ni ready to wear.
So mtu anakam, anapima, if they have an event they can do, they even dress up here and they can present Yeah.
You can even hire. Kuna studio hapa yenye tunafanyanga nazo photoshoot.
Okay.
Mtu mwenye hawezi afford unampatia at least option ya kufanya hiring.
Yeah. Ah, okay.
Yeah.
Oh, nice. Then this is where
Sasa hapa ndio selection ya fabrics. Kuna zingine ile pande ya ofisi, lakini most of them ziko hapa.
Most of them are.
Huwezi kosa fabric moja ama mbili yenye unapenda.
Mi nakwambia hivyo nikikujanga hapa, sometimes I just stand to look because sisi Waafrika we love colors. And when you come to this place, it's always a burst of so many different colors. Unaangalia hivi unasema, "Eh, hii inaweza shona nayo sijui nini." So every time you come hapa, most of the time napendanga kukua hapa because I'm very fascinated by material and the different colors and the different feels of the materials and stuff.
Yeah.
Yeah.
So hizi pia ni ready to wear. Hizi pia tumeweka hapa 'cause at least chap chap mtu anakuja ako na event, baby shower nini, akosi outfit.
Okay. Yeah. Okay. Oh, nice.
Hizi sasa ni zile customers wanaitisha harusi nini, church.
Yeah.
Kuna customer wanakuja kila siku, wale lazima uwavalishe kila siku.
Oh. Anataka kuvaa kitu different.
Anataka akae smart kila siku, official nini, kila kitu.
Yeah. Oh, nice. I love it. And hizi pia bado ni ready to wear.
Hii sasa, hizi hapa pia ni ready to wear. Hizi sasa tunaziita Mother's Day edition.
Yeah.
So the whole of May tuko na sale ya kucelebrate mothers.
Yeah. Oh, mothers.
Yeah.
So me as a mother, ish, I love it.
Hii kwanza, hii ni style yako na inakuja ndani na ka dress.
Hii ni style yangu kabisa.
Sasa unavaa dress ndani, slip dress ndani, alafu sasa hii unavalia juu.
Oh. Yeah, alafu inatoka. Oh, Yvonne, I want one of these. Look at that. Look at that. Look at that. Nice. Okay. Alafu hapa ni wababa.
Na hizi ni menswear. Hapa sasa ndio wababa wako.
Wababa wako hapa.
Hapa wababas wako hapa from linen.
Yeah.
Ah, hizi ni za ruracio zinaenda huko kwa Donald Trump.
Yeah. Oh, okay. Na hebu nikuulize, ukiangalia your client base, ni nani ndio hushonanga nguo sana, wanaume ama wanawake?
Of course ni wanawake.
Hao ndio wanapenda?
Wanawake ndo sasa kila siku wanavaa, lakini naweza sema sahii trend ina change. Unasikia mwanaume anataka kwenda birthday, anashona ka outfit, kuna dress code, lazima wanaiangalia wanaweza vaa nini.
Ah, nice. Aki me that's the kind of man I want. Sitaki hao wanaume anavaa nini?
Ule anavaa jeans hatutaki. Ule at least anakubali.
Ama anavaa trouser ya material na nini na sports shoes.
Exact. Ama anavaa Tusker.
Anavaa
T-shirt. Anavaa t-shirt ya Tusker anaenda nayo church.
T-shirt ya imagine manze, hatutaki hizo.
Exactly.
So alafu hapa ndio mali everything gets done.
Hapa sasa ndio ka factory ketu kadogo.
Ehe.
Hawa sasa ndio mafundi.
Ehe.
This is our small community.
Habari zenyu mafundi, muko salama? Asanti.
Wengine bado hawajaingia, bado wanalala.
Juu kuna masura sioni. Jared hajafika?
Jared
Jofu pia yuko hapa ama Jofu ameenda errands?
Jofu sasa amekimbia errands.
Okay. Ah, sawa sawa.
Ndo sasa wa Gen Z. Gen Z, very hardworking Gen Z.
Oh, I love it.
Wanatufanyianga beadwork.
Oh, so anafanya beadwork, eh?
Yeah. Hii sasa ni nguo inaenda sherehe fulani hapa, itasumbua Nairobi kidogo.
Oh. Hebu nikuulize, hivi ndio vile nyinyi hufanya beadwork?
One by one, by hand.
By hand. Aki manze, ndio aki ukiambia mtu bei ya nguo asiseme, "Oh my God, that is too much." Angalia, look at the work that goes into it.
No. Lazima Gen Z wakule, wanapendanga samosa jioni, tu smoky, tu nini.
Yeah. Samosa yule msee wetu wa samosa, eh?
Alafu pia kung'ara.
Yeah.
So lazima wa keep up.
Wow, nice. Nafurahia. Alafu hii sasa ndio lounge mali wageni wakikuja anakaa hapa.
Watu wakiwa wengi sana hapa ndo watu wanakaa consultation, kuna hii side na hiyo side ingine.
Yeah. Okay.
Saa ingine kuna jaa, watu wanangoja nje.
Yeah. Oh. Unangoja nje nje? Saa zingine inajanga hivyo.
Watu hungoja, saa ingine hiyo jaa inangoja nje. So that's why tunatafuta very soon, tunatafuta nini, tunahama bigger space.
You're actually looking for a bigger space.
Yes.
I love it.
Imekuwa ndogo aki.
What? Na imagine ile wakati uliingia hapo ulikuwa unashindwa hii space nitaijazaje?
Ilikuwa inakaa kubwa.
Yeah.
Ilikuwa inakaa kubwa, tukasema tumefika.
Yeah.
But sasa as time goes, vitu zinabadilika, like vitu tu zina change.
God and expand two boundaries. Yeah. That's amazing, man. Nafurahia.
So hizi ndio nini za display za New York Fashion Week hizo.
Hizo. Okay. Ah. Huku ndani ni kwa hii ya green inakaa poa.
Huku sasa ndio Hii unaenda nayo home.
Imagine naenda nayo.
Hiyo unaenda nayo.
Ai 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 ai. Okay. Naona mpaka wageni pia wako huko.
Sasa hapa ndio kwa fittings.
Okay.
Ukikuja na mpua wako, hapa ndio unakaa, alafu fitting nini unafanya hapo.
Oh, tuna fit. Fitting room ziko hapo. So niambie Yvonne, ulianzia wapi? Like, give me your life story. Nyinyi ni watu wangapi? Is there anyone else mwenye yuko kwa fashion like you are? Uligrow ya wapi?
So sisi, mimi nimegrow Marish.
Okay.
Mi ni msichana wa Maringo Estate.
Na mbona ukanga cool kid? Unakaa ni kama you grew up in the money.
I think ni exposure pia. Juu mathe alikuwa anatakanga tukuwe exposed.
Yeah.
Alafu pia alifanya kwa five star.
Okay.
Both my parents. So kulikuwa na hiyo exposure pia.
Oh. Oh, five-star hotels.
Yeah, Intercont hizo.
Okay.
Yeah. So kulikuwa na hiyo exposure every Sunday mnapelekwa swimming nini hizo vitu zote. 'Cause what mathe alikuwa anataka sana, there is life beyond.
Beyond this what you see now.
Exactly. Juu Eastlands iko identified sana for the longest time, crime, teenage pregnancies, like everything bad lazima mtu relate to drugs.
Yeah, drugs. Yeah.
And funny thing, we've had like relatives wenye amefanya drugs, amefanya cocaine, like to the point, like alcoholics, to the point nakumbuka one of our relatives tulikuwa tunaendanga naye kubuy hizo
Yeah. Ni alcoholic. Yeah. Oh. Oh, zile za kupima ile hupimwa na kucha.
hizo ile ya kufanya hivi hizo.
That's cocaine, I think cocaine or heroin or something.
I don't know, it was white powder, but I think it was one of them, because ukiona reaction yao after kumeza, you definitely see saa hizi ukirelate, you'll tell it was those hard drugs.
Yeah, I think that's coke. Yeah. Now that time, of course, you don't even know what this is.
Mi sijui, mimi saa naenda na yeye because niko na auntie, unaona, so ni mtu umetrust mtu, so unaenda naye, and then alikuwa one of those very fun aunts.
Yeah. Okay.
So huwezi sema ati huyu atani expose. Na ukweli hakutu expose because they never forced us kutumia hizo drugs, but we used to see how they would act after.
Yeah. After.
Yeah. So moving forward, well, my mom was like the breadwinner kwao and then sisi.
Okay.
So ilikuwa walikuwa naishi home. So when my mom anatoka, those things would happen. When she comes back, ni mzuri.
Yeah.
And then my mom alikuwa disciplinarian kabisa kabisa.
Madhako alikuwa strict, eh?
Alikuwa anaitanga kiganjo.
Alikuwa anaitwa Kiganjo?
Alikuwa anasema hapa ni kama kiganjo, lazima ukuwe line straight, unaona?
Okay. Yeah.
So like with time hizo ndo vitu tulikuwa tunaona na yeye angetuwarn. So you either choose this side ama hii side, unaona?
Yeah. Yeah.
Then tuko watoto, I'm the third born in a family of six, but kuna mmoja alipass.
Okay. Yeah. Okay. Yeah. I'm sorry, Yvonne. I'm sorry. Yeah. Ah, I know. I know.
So yeah, so maisha ijakuwa rahisi, but I can say tumesaidika because hatukuwa na ile maisha ya kusema that you have everything, you work for it, even at a very young age.
Yeah. Yeah. Age. Yeah. Like you had to hustle at a young age for
Yeah, and become like unakuwa second mother to your siblings, because mother akitravel pengine atafanya job Monday to Friday, then aende Uganda kununua vitu za kuuza, so you have to step in.
yeah. Yeah. You have to step in.
And then now we used to step in with my big brother, so we were very close.
Okay. With your bro.
And
Yeah.
then nilipata kama sasa everything is like vitu zinaanza kuwork for him. And then hata ikukaa, yeah, then akapass.
Yeah.
So we just had to push, and then unajua mali huko you just have to move, unaona?
You have to move. Yeah. Yeah.
You have to move.
Yeah.
And then unajua my mom Alituraise akiwa mdogo because my dad alipass when my mom was 26.
Okay.
So you have six kids, you're 26 and you're trying to raise.
What? By the time your mom was 26, she already has six kids.
I think that's why hata sisi tuko tu wengi.
Yeah.
Ukiona my cousin, nani, we just love being together because tuligrow tukijua family is everything.
Yeah. Together. Yeah.
Like hiyo ndo foundation yenye tumeona kutoka kitambo.
Mm-hmm.
And then mamangu alikuwa na instill so many times akituambia ni wewe tu na your next person.
Mm.
So like just mkuwe tu pamoja, unaona?
Mm. Mm-hmm.
So tukasoma na mashida hapa na pale, but tulimanage.
Yeah. Okay.
Yeah. Very bright kids.
Oh, really?
Sisi ndo
Ulikuwa chopi?
of course. Sisi wote, by the way, tukiitwa sa ile best performance Odhiambo, kwanza huyo kwanza ni nini tu kabisa kabisa.
Yeah. Hata Thatcher. Oh, yeah.
So it's like Caro, Thatcher, Sami, Kelly alikuwa top nini the whole of Makadara division during his year, yeah.
Amazing. Mm. What?
So ilikuwa tu like the Odhiambos, sisi wote, like tukipelekea madhe report form top 3 sisi wote.
Yeah. Yeah. Yeah.
So unaona kila saa angetuambia ukikuwa number 1 next term ndakubuyia baiskeli.
Mm. Yeah.
So hiyo ilikuwa ni nini motivation.
Motivation.
Hatukuwa iona baiskeli.
Na alikuwa na buy.
Hakukuwa baiskeli hata not even once.
Yeah. Not even once. Yeah.
Ilikuwa tu ile ya motivation ya tutabaiwa baiki, tutabaiwa baiki.
Yeah. Yes.
Well, finally ni sisi tulijibaia, tulichanga tu as siblings.
Yeah. Okay.
Our first bike hata ilikuwa na brakes. So ulikuwa unakanyaga nyuma ka second hand mpaka tukaipaint color green.
Oye, mulibuy second hand Kenya.
So unaikanyaga nyuma ndio isimame, ama unaweka mguu chini ukitaka kusimama.
Wow. Eh, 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 eh.
And we were very enterprising. Nakumbuka tulikuwa tunachajishanga one bob round watu wakiride bike.
Oh, wase wa kinini. And that you got from your mom. Hiyo ya.
Yes, enterprising hiyo, because unaona if this doesn't work, do this.
Yeah.
If this doesn't work. So I started making hizo ma business hizo tu, sisi wote tu, because ukiona hata Sami ama ikiwa Karo ama nani, there's always something mtu anafanya.
Yeah. Yes.
So ilikuwa ile hakuna kuzubaa, na alikuwa anasema hakuna kuzubaa, lazima ufanye, at least jitegemee.
Eh, jitegemee. So wewe ulifika point ile vitu kama like let me see sanitary towel, stuff like that. You never used to ask your mom unage.
Sikumwambia, nilimwambia tu ile like nimeanza.
Eh,
Then I remember alininunulia two pads once, na si ati juu sa ile anafurahia anasema, "Kai, umeshafika hiyo stage, Yvonne."
eh,
Hivyo tu. The rest unajibaia tu juu pia ilikuwa ni kama unajua venye tumereiziwa ni kama ni aibu kusema vitu kama hizo.
especially at that time ilikuwa ni kama hivyo.
Yeah. So unajibaia tu, yeah, because unaona, ah, si niko na hii pesa, mbona nasumbua madhi?
Mm, yeah.
Alafu kitu ingine pia, mbona nimsumbue na kuna watu wengine wanamtegemea, unaona?
Yeah. Mm, mm, mm-hmm.
So ni ile unajituma tu, eh.
So out of these kids wenye ni watoto wa mam, so one passed, so mmebaki watano. Is there anyone else mwenye yuko kwa hiyo hii industry ama anyone alikuwa interested at that time mwenye ulikuwa unaona huyu pia yuko interested in fashion and design like your mom was?
Like a relative.
Just your siblings.
I think hii kitu tu imekuja automatic because hata ukiangalia Sami ana dance, Kelly ana dance.
Mm. Mm-hmm. Kelly ana dance.
Then yeah, Kelly ni gwiji wa salsa huko nini inaitwaje Juba.
Okay. Mm-hmm.
Yeah, that's how he went to Juba.
Okay.
And then Thatcher design hapa consultation. Unamuona venye anakuanga na mdomo tamu?
Yes, sana.
Yes.
Yeah.
Like consultation and everything, anaweza kukuadvise, she can book for you trips, skin consultation, like ile atasema tu.
Okay.
Na hizi zote ziko tu kwa madhe. Juu madhe kama ni kudance au mtoi.
Eh,
Kama ni biashara au mtoi, like au lali njaa.
alikuwa anapenda mziki sana. Yeah.
Like hata kama iko kidogo, acha tuambia hii ndo nimepata leo.
Mm-hmm.
Kama ni biashara, ni kudance, acting, hizo vitu zote.
Mm-hmm. Yeah.
Yeah.
Okay.
So I think imetoka tu Karo sasa ndiye amekuwa ule fashionista kabisa.
Okay.
Huyo tunamuita content creator wetu wa chini ya maji juu hataki kutoka, and she's very good photography, styling, nini hizo vitu zote.
Eh, eh, okay. Hata yeye ndo tupiga picha mara nyingi sana.
Yeah. Exactly.
Yeah.
Eh.
Okay, so what was the first wakati ulimaliza shule with all the struggles that you've gone through? Did you go to college? Did you say that you want to go to college first? Were you able to?
Imagine, funny thing, even with all the hardships, Madhe angehakikisha at least umefanya computer na business classes.
Okay.
Nakumbuka ukimaliza form 4, na saa hizo tunateseka, they are still our cousins, bado wanapeleka shule. Like mamangu alikuwa the ultimate hustler.
Yeah.
So unaweza imagine umemaliza form 4, uko na siblings wengine, lakini unaenda college. 'Cause nakumbuka mpaka nilifanyanga German classes.
Oh, Allah, Guten Morgen.
Yeah. Guten Morgen. Ilikuwa niende Germany, alafu pia alikuwa na insist 'cause ako kwa hotel industry akisema knowing extra languages inasaidia.
Okay.
So there was even nilipick French in school and then na German sasa.
Yeah. Okay.
So she really wanted us to go, like pia nyie endeni majuu mfanye vitu zingine.
Go far. Yeah.
But deep down in my heart, as young as I was, nilikuwa naogopa because kuna watu kwa hiyo estate yetu walikuwa shaenda wakajaribu, but unasikia mtu sasa amekuwa anafanywa ile child prostitution, pornography with animals, na ni stories like wanakuja wanakuconfirmia.
Okay. Wana
So going abroad was never like anything ya excitement.
an option for you, yeah. Yeah.
Alafu unaona venye tuko close, nilikuwa tu nasema sasa nikienda, who will take care of?
Ah, wengine. Yeah.
Sa ikakuwa like nikaambia kwanza, niliambia my brother mi sitaki kuenda. So ni ile tunazungumza tu between the two of us, na pia anaenda KU 'cause alipass, he was one of the top students Kanga High School.
Yeah.
So unajua sasa tunanunuliwa shopping pamoja 'cause as much as unaenda majuu, wazazi bado wana believe wacha nikupeleke nikubuyie hii ka suitcase nini.
Yeah. To toiletries hivi nini
So nika brother yangu alikuwa nasikianga kawaru, akaenda toka mamangu, Yvonne unamfanyia shopping na hataki kuenda Europe. Na sasa hiyo tumekaa sitting room, mamangu akaza tu, hizi vitu zote nafanya na hautaki kuenda mahali. Nikamwambia naogopa, si ati sitaki kuenda, naogopa because nilikuwa naenda kama au pair, kukuwa mfanyikazi kwa nyumba ya nilikuwa naenda kama au pair.
Yeah. Yani it had already been set.
Like nimepiga picha na watoto 'cause wanahitaji you take photos with kids, uoneshe venye you relate with kids. So you know that was nini for me 'cause we've always been raising kids anyway in our family.
Yeah. Yeah.
He, nikasema mi naogopa. So mamangu alikasirika because ilipata sasa relatives wake wengine pia watoto wameenda majuu.
Yeah.
So anataka mtoto wangu pia aende pia mi akanitumia dollars.
Aende majuu pia watu waseme
So yake ilikuwa mi pia enda majuu pia unitumiange dollars kama marafiki wangu na au relatives wetu.
Watoi wao.
Nikamwambia aki, wacha tutafute kazi Nairobi enye naweza fanya, alafu tukuwe tunapata tu pesa kama hao. Do you know my mom, tu kuongea na my mom for is it months ama like tu, it was just a long time.
After that.
Hadi akaninyang'anya simu. Na unaona hata hiyo kuteseka hivyo.
Na sio bado unaishi na yeye.
Sasa tunapitana tu. Sasa akikuja na hepa naingia bedroom. Hatuonani, na tukionana
Amekujamia juu umekataa kwenda majuu.
unajua unaogopa juu hujui hata unaweza tandikwa. Sasa unahepa hepa tu, akachukua simu yangu. My mom was alikuwa mpoa juu hata with all those struggles bado unapata anakupeka Nokia that time. I was in form 2 akinipe simu.
Yeah. What?
Yeah. Hiyo time wenye Nokia sasa like zile manamba za 722 hizo.
Yes.
Hey, so it can take time. So it took my uncle's intervention.
Yeah.
Ndiye akamwambia, do you know I live in Europe? I see what girls do, especially her age.
Yeah.
You don't want your child to be sending you money na hujui mali imetoka.
Ujui source ya hiyo do.
Juu after one year, fine, she will work there. And then what next after one year?
After one year.
Ndiye akakuja, siku ingine akaniita tu nikasema, wei, unajua ulikuwa unaitanga unafanya hivi.
Unaanza kutetemeka.
Nimefanya, ameniita na hasira.
Yeah.
So ndiye akaniambia nimekaa chini nimeongea na Uncle Mondi and this is what amesema, it's fine. Niambie nini unataka kufanya. So nikamwambia mimi nikafanya biashara kama wewe. 'Cause nilikuwa naona iko interesting, una meet watu, then you just make your own money.
Yeah.
So akajaribu, called my dad's uncles 'cause walikuwa in those big offices.
Yeah.
So siku ingine tumeenda interview, sijui Ministry of moja iko hapo Harambee Avenue, sijui kama ni finance ama nini.
Okay.
Do you know uncle wangu alitukalisha hapo na saa hizo nimevalishwa suti.
Umeenda interview.
Mamangu alikuwa anauza manguo, so nilikuwa nachukia masuti.
Na hiyo ndio amekuvalisha.
Hiyo na amenivalisha koti ya white na kaskati kengine, so niko tu, akaniambia twende kwa uncle so and so, nimeongea na yeye tutafute kazi.
Yeah.
He, kufika huyo uncle alitoka na mlango ya nyuma.
Ukweli tuliingia, tukamsalimia, akatuambia tumgoje kwa waiting area.
Eh. And this is your uncle uncle.
Kutoka saa 3. Yes, those people wenye ungeonanga when my dad was alive.
Yes.
Unaona mlango kila siku kuna uncle wengi wamejaa, unajua?
Eh,
So akaingia tu, tukaingia tukamsalimia, akasema, "You have your papers?" Nikampea, akaniambia nirudi nikae hapo nje.
eh,
Tumefanya nini? Computer, languages na business like accounting, hizo vitu zote tu za kai. Tulikaa mpaka ile saa tunasikia njaa na hatuna pesa ingine, uko na tu fare kurudi home. Tumekaa tumekaa, hakuna mtu. So sijui kuna one of the friends ama another person alikuwa na appointment, akaingia akauliza, "I'm looking for Mr. So and so."
eh.
Sema, "No, he stepped out for a meeting." So mamangu akauliza, unajua mamangu alikuwa very vocal, "What do you mean he has left na hatujamuona hapa?"
Eh, na ndio hii mlango na hatujamuona hapa.
Ati no, the receptionist was very honest na sisi, akatuambia there is a back door.
Akasema there's a back door.
He used it because they were told to rush to a different location for meeting. So kutoka hiyo siku, hiyo nini ya begging ikaanza kunitoka because I'm like, it was just as simple as saying no.
Yes.
But sasa
Or just telling you, okay, I will have a look at your CV, I will call you back.
yeah, ni wale uncle, "Can I see your CV?
You know,
Send your CV," but nothing really happens.
yeah.
And we had so many of those uncles because unawajua, unasema, so ule ni uncle nani? Now that's
Unaona kama huyu ndiye atanisaidia.
hao ni wale sasa watu right now venye Mungu ametubariki, unaitwa parliament, uende ufanye fittings, you meet with them.
Yeah.
So anakwambia tu, "What are you doing here?" You know, sometimes hata waamini you can meet with them there.
Yes, that you can actually, yeah, or you can be the same space.
Yeah, same space now, because even during modeling ningekutana nao.
Yeah.
Juu sasa unaenda pengine mnaenda mnafanya modeling maybe to launch something, vitu kaa hizo, hao ni watu unapatana nao.
Yeah. Yes.
So kitu ikaanza kunitoka ile like I'm not going to beg someone, but madhe tu ako tujaribu tu huku kwingine. Tukaenda ni Panari ama ni Panafric Hotel,
Mombasa Road ndio Panari.
tukatumwa twende tu apply tena job ingine.
Yeah.
Kufika unaona tu it's not your space. Then kazi wanataka kukupea ni ya kusimama. Nikasema tu, do you know what I did?
Yeah.
I just wrote all my siblings and my cousins as my dependents because waliandika number of dependents and name.
Mm-hmm.
Then nikaandika salary expectation 200,000 ndio nisipewe hiyo kazi.
Yeah. Oh, you didn't want it.
Juu sasa nilikuwa tu nataka kuonesha I didn't want the job.
Yeah.
Uzuri tunaingia peke yetu, asiingii na madhe. So that guy, huyo mtu wa HR akatuuliza, "A young girl like this, you have all these dependents?" Kaambia, "Yes, my mom raises all of them and I want to help my mom."
Wow.
So that's how wakasema, "Okay, we'll get back to you."
To you.
Na ukiona ukweli qualifications zangu haziko ya 200,000, but ni ile tu unaandika ndio usiwekwe kwa hiyo kazi.
Waku write off.
Juu nimesoma hivi naangalia tu venye ni waiters, si ati hata ati waiting ni kazi mbaya, but I wanted something more.
Yeah. More.
But my mom alikuwa anaona ni kama I'm too, cause mi sikuwa mtu, ndio nilicheza, but ilifika mahali now I started nikijitoa kwa crowds nakaa kwa nyumba.
Oh.
So my dad, "Wewe venye unaogopa watu, wewe utafanya kazi ati una deal na watu kwa biashara?"
Eh.
Nikamimagine naweza, but akaona tu sasa nisukumie sukumie, mpaka akaanza kunisukumia customers.
Yes.
Juu sasa nilikuwa nimekataa, mbe wacha nishikiliange saa zile hii inaendelea.
Yes.
So tukaanzanga tu naendelea, then nikarudi shule, but then I got a job now where niliona ni kama it can work for me.
Yeah.
Ilikuwa sales girl, kuna duka ya watoto kule Sign Kids, then again it's still kids, but sasa ilikuwa ile nataka kujifunza how to deal with clients na vitu kama hizo.
Yeah. Yes. Ah.
Tulikuwa tunalipa salary ya 7000 na ka commission ka 1% for each outfit.
Yeah. Yeah.
I really enjoyed that job because nilikuwa mdogo ndio
Okay. Ndio umemaliza form 4.
nimemaliza form 4, nishafanya fanya marketing here and there. So one of my friends called me akaniambia there is an opening, they want a sales girl, kuja twende tukafanye.
Mm-hmm.
Juu sasa tushafanya promos, tumefanya, hakuna promotion hatukufanya, kushika bana kwa roundabout, kupeana flyers kwa supermarket.
Uliwahi kudance juu ya lori?
Ah, ya lori sijaifanya.
Hiyo nilifanya vizuri sana kwanza pale railways. Na tulikuwa na msana kwambia dance.
Yeah.
So uko tu hivi.
Exactly. So unaona like umepeana 6 asubuhi ushaanza kupeana flyers.
Yeah. Yeah. Flyers.
Saa 4 tena mnaenda mnakaa pale Odeon mnangoja Peak nini inaitwaje, rush hour, mwanze tena kupeana Safaricom sijui pale Chancery.
Eh, Yes. Yes.
Hapo ndo tulikuwa tunaenda for nani, Big Cave. Hizi promotion nini zote hakuna yenye sijafanya.
Ah. Yes. Yeah.
So hiyo ndo kitu tu nikaanza tu kujibuild. Then my brother was one of the like hao wakubwa wa like head of group fulani hivyo, cause pia alianza hivyo then akaanza kupanda.
Okay. Okay. Akaenda tu akipanda.
Yeah. So ikafika mahali nikamwambia, mi sahii nimetosheka na hizi kazi, juu saini hata mlipwi, mnakaa 6 months hamjalipwa karibu sijui 3 5.
Yeah. I want something. Ah. Yeah.
So ikafika mahali nikasema tu, nilimwambia tu, by the way, kuna job tulifanya ya Standard, navaa T-shirt Kombo, waki reveal the new face of Standard newspaper.
Ah, I hope hizi kampuni zinakusikia.
Unaona makanga anakwambia, akiwo yenye wasichana warembo hivi na mmevaa T-shirt Kombo, mnafaa kukaa hivyo. So saina unaona aibu, jua imewaka, nilikuwa na nose bleed.
What?
Nikaambia tu brother yangu, no, this is enough yeah, nilimwambia tu this is enough experience for me, nimetosheka na hata niachia kazi yaya.
Oh, I can't do this anymore. Yeah. Yeah. Yes.
Tuliitwa nini ingine hapo tusaidie rafiki, kuna anti ya rafiki yangu alikuwa anafanya bash, kaambia tu ako Hurlingham, twende ati tukuje tumsaidie.
Yeah. Eh, eh,
Tulitoa tu T-shirts, tukavaa inside out, tukaenda tukaingia kwa jikoni, tukasema tujiamini sasa.
eh.
Tukaanza kutafuta kazi moja moja, tukaenda, in fact tulipata appointment moja Ministry of Public Works.
Mm-hmm. Yeah.
That time there's a some guy, sijui kama ni PS ama ni MP, alikuwa anaitwa Gideon something.
Yeah.
So we go there and naangalia tu rafiki yangu afanya interview, nasema tu employment is just not for me, because now I have to answer to you, nitoke 5 ama nitoke saa ngapi.
Yani wait, Yvonne. So wewe kwa mind yako ulikuwa unataka biashara yako.
Ni juu niliona my mom amefanya biashara peke yake and she's just living in her hivo.
Mm. Eh. And somehow she took care of you guys.
Yeah.
Yeah.
Alafu tunaenda na yeye kubuy hizo, kununua hizo vitu zote, so ninaziona. So unaona mi nimegrow nikijua this is what she's been doing.
Mm.
So hii ya job ilikuwa ni kama hii sasa Intercont hii 8 to 5 tulikuwa tunaendanga, but bado everyone would depend on her for everything.
Yeah. Yes.
Walikuwa wanamwitanga this, so everything ni yeye ana like she was the plug.
Mm-hmm. Mm.
Kama ni kiatu, ni nguo, ni nini, kushona bado angeshona, ashone usiku and a job asubuhi.
Yeah. Ni yeye. Yeah. Asubuhi. Mm-hmm.
So hivyo tu ndio nikasema tu no. So one day I'm with my aunt anaitwa Julia, then nikamwambia tu casually, nikamwambia, me I want to open a place for making clothes, because every time we go for a fashion show, you want to buy a dress, unaambiwa ni 20,000 na wewe unalipwa 7, 10 ama 5,000.
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. Yeah, so of course you can't afford the dress.
Yeah. So my aunt, because my mom anatoka Uganda, my aunt akakuja Kenya kufungua her own nini brand, Sylvia Owori.
Yeah. Mm-hmm. Okay. Yeah.
So the yeah, That's how.
Oh, Sylvia Owori. Ah.
So akakuja aka set up a nini in Nairobi. So she was launching, she wanted models.
Yeah.
My aunt calls me, kuja Lavington saizi, Riara Road, there's a fashion show. So nikamuuliza, watu wanalipwa? Ati, this is your aunt, so it's fine, just come.
Yeah.
So she paid us. That was my first time getting $100.
Mm.
Nikasema kumbe hii kazi iko na pesa.
So is that where now your journey of modeling began?
Yes, I think that was my first event, if I'm not wrong.
Mm-hmm. Okay.
Yeah, because that's where I met my first agent, anaitwa Olive Gashara.
Okay. Okay.
So she took us in Kinky Models.
Yeah.
So that's how I started.
Ah. But did you know how to model, or did you had to go for the training?
Yeah. Yeah, there were trainings, but I think I was just a natural, because one thing my mama alikuwa ananiambia, Yvonne, wewe na hii height yako na hii mwili yako unafaa tu ufanye modeling ama ukuwe air hostess.
Yeah.
So you see where the languages zilikuwa zinakujia.
Mm.
Sema wasichana wakikujanga, cause Intercontinental used to host Emirates and Qatar, if I'm not wrong.
Yes. Yes.
So alikuwa anasema wasichana wanakaanga tu kama wewe.
Yes. Eh,
And she would really encourage me, ananiambia, unaona uko tu mrembo kama hawa, ananiletea magazine, ananionyesha tu fashion, utu tu nguo tufupi tufupi.
yeah. Uh-huh.
Mamangu alikuwa na hizo ndo nguo wasichana wanavaa.
What?
Imagine. So mtu anakuambia, msichana umevaa nguo fupi umetoka kwa nyumba. Mamangu ananiambia, si ni mimi ni mama yake.
Eh, eh.
Si ni mimi nimemvalisha. Uko na shida gani? So it was that thing, that exposure.
Yeah.
Like my mom really gave us the exposure.
That exposure, yeah.
Ile ya this is how people dress. Usiogope uvae sijui hata ukivaa kitu baggy anakutoa.
Oh.
Ile ati mbona unaficha?
Anataka mwili yako ionekane, ukae,
Unaona hiyo time ya adolescent where unaona ni kama You need to hide your body, to bust tumetoka, to hips.
Yes, you don't want tumeanza kutoka.
Anakwambia toa hiyo kabuti, mbona unaivaa?
Yeah.
Simama straight, unajua hivyo.
Ah, I love it. She must have instilled a lot of confidence in you guys.
Yeah, like all of us, all of us kabisa.
Yeah.
So with that I told my aunt I want to open a nini. Kaniambia you kwanza you have an advantage because your mama anashona. So nikaenda nikamwambia, akaniambia utawezana na kazi ya wanawake wewe? Ni ngumu. So umeshaona. Kwa ukweli tulikuwa tunaonanga saa ingine nguo haijaisha, unasikia mamangu anasema nguo iko kwa finishing, na tunajua tu kama material kako hapo chini.
Ala. Kwa hivyo hii tabia ya mafundi ni kitu ilianzanga kitambo.
Yes, mamangu alikuwa hao mafundi. Unaona mpaka mtu anakuambia fundi, mi nitalala kwa hii nyumba mpaka unimalizie nguo. So mamangu ako tu, kulikuwa na kitanda standby.
Unimalizie nguo.
Mwambia tu wacheni walale hapo.
Haya.
Ehe, anashonewa, wanalala, wanaoga na wanatoka wakivaa nguo.
Na kuna clients wengine walikuwa nalala?
So unaona nikianza, I already had that thing ya we are not doing this like this.
Oh my God.
Nikamaka nikamwambia we mami, venye watu walikuwa wanalalanga, mi sitaki hiyo, nataka kushona nguo on time.
Yes, we are going to do it differently. Yeah. Yes.
So mamangu alikuwa anaogopa, anasema utawezana. So angekuja akaya unafanya nini, akusaidie kukata fabric just to show you this is their fundi is right now. Kuna fundi 2 or 3 tumekaa nao 10 years, wanaweza kata nguo like the A-line, ile mamangu alikuwa anaita ndege round hivyo, and she taught them and they cut it very nicely.
Oh. Yeah. Okay.
That's why I love long dresses.
Yeah.
Ukiniona kila saa niko na long dresses.
Okay. Unakuanga and you look so good in them.
Thank you.
Yeah.
It's because that's what she used to wear most of the time.
Okay.
So hivyo tu polepole tukaanza, akona year ya kwanza imeisha, tunaenda event, umevaa nguo, your friends wamevaa, tukafanya photoshoot. Polepole, it started as a hobby. Juu saa ingine hata uendi, umefunga unasema ah, leo sina customer.
Yeah, it started as a yeah.
Afu rent ilikuwa 15,000.
Okay.
So ni ile ukishona tu nguo tutano, Caxton.
Now that was at this place.
So unakumbuka hapo kwa kona?
Yeah. Nakumbuka kabisa kale kashop kadogo.
Eh. So una calculate tu Vicky akikuja, Wilbroda akuje, Mary akuje.
Yeah.
Unaona watu watano wakishona nguo ya nini umepata.
Umemanage kulipa rent.
Eh. Alafu tena extra 5, ukikuwa tu na customer 10, una run shop cause utalipa fundi.
Yeah. Yeah. So hebu nikuulize Yvonne, ukienda mpaka utafute hiyo duka and then it's in town and it's 15K and we are talking about some years back. Haukuwa na ile fear ya will I manage this? How will I manage this? Because you were starting like on a fresh slate. Mtatoa clients wapi, all that. Ni nini hiyo ilikuwa inaku encourage na kuambia nini nayo nayo twende?
So kwetu the way tumekuwa raised, I've seen literally all women in business, very independent and strong women. So by the time nilikuwa naambia my aunt, akaniambia go for it. Unaona? Because alikuwa anakuja town, kuna place tulikuwa tuna chill. So angenipigia, let's go buy this, let's go buy this.
Yeah.
And she's very stylish. So akaniambia go for it, now talk to your mom.
Yeah.
Mamangu kumwambia tu hivi, hata hakuhesitate. Five hizo fabric, unaona zile fabric zinakaanga tu kwa shelf ya fundi, hizo tano akanipea tu viraka viraka, alafu na kale ka machine, kale kasinga ile ya manual akanipea.
Yes. Oh. Yeah. Ile ya kukanyanga.
Then kuna mashine ingine hapo like portable ya kuweka tu battery pia akanipea.
Yes. Yeah.
Although kuna mtu alinigonga akatoroka nayo, but
Oh, hiyo ingekuwa vintage by now.
so like hivyo ndo tu, hakuna mtu alikuwa anakuambia oh utakuwa sasa, unaona mtu anakuambia
Yeah, hakuna mtu wa kukudiscourage. Kila mtu anakuambia go for it.
So the only thing mamangu alikuwa na like she was just being a mother, ile like utawezana aki, kuna mama wanakuanga na hasira, kuna wenye wako hivi, kuna wenye wako hivi.
Yeah,
Nikamwambia tutang'ang'ana tu, tutafanya.
yeah.
So unaona hao wakimaliza form 4 wanakuja wanajoin, wakienda shule warudi like half day they'll come and join.
Wanakuja.
That's how my siblings now wakajoin the business.
The same, yeah.
Yeah. So when Thatcher alimaliza, ye alienda nursing. No kufanya nursing. By the way, Thatcher amefanya medicine.
Huyu Thatcher mmoja huyu.
Huyu daktari huyu anatibingi kila mtu kwa nyumba.
Huyu ni daktari.
Hapo mali unamuona amekalia nini ya daktari.
Ehe.
Now you see employment also not her thing.
Yeah.
She joined.
Yeah, not her thing. Okay.
Karo akamaliza, she joined. Sami kumaliza akajoin. But now unaona sasa Sami ame
Yeah. I may venture into other things also.
but kuna vitu bado yeye hututengezea, kama mtu anataka viatu atatengeza. Thatcher accessories, she's in charge of that.
Yes. Yeah.
Karo ni kama sasa Chief in command.
Yes.
Yeah. Like you, authoritative part like ya AfroStreet.
Ni Caro.
Yeah. Thatcher fires and hires.
Yeah.
Karo sasa fundi nini, arrangement ya kila kitu.
Yeah.
Yeah.
And how is it working with your sisters? Like, hakuna time tu nyi uko sana hamuongeleshani?
Oh, tunakosananga. We, tunakosa.
Because me I know ningekuwa nafanya kazi na masista zangu na tunapendana wote kabisa.
Yeah.
Ai, lakini tungekuwa tunakosana.
Imagine tunakosananga. Sometimes hatuongei. Mi niko huko, Thatcher ako huku, Karo ako hapa, ama Thatcher na Karo, ama saa ingine like utakuta tu saa ingine there is only one person mwenye anaongelesha mwingine na mwingine ako.
Kuna tu hizo moments mwingine.
It's because kuna like very strongly opinionated women.
Women.
So it's like hata if you're on the wrong atakwambia tu hivyo ni wewe uko na makosa. So kuna hiyo.
Yes.
But it's fun because unajua you can always rely on someone who is like your clone.
On, yeah.
So ka siko najua hii kazi bado itafanyika the way I want it.
Yeah. And you know the shop is well taken care of.
Yeah.
Yeah.
The way I want it. So it is still possible to get exactly what you want because wako and then grow with the same values.
Yeah. Yeah.
Yeah.
So ilifika point gani wakati sasa umeingia pale, ukiwa pale Caxton, uko na hii shop sasa haitoshi? Was there the fear of I'm moving upwards? Because there's always the fear, there's the fear when you're moving down, and there's even more fear when you're moving up.
Yes, yes.
So was there that fear ukikam ukaangalia shop? This was your first shop here, but you expanded it, right? Because it was smaller.
We've moved like 3-4 times, same building.
Yeah. Yeah.
From Caxton, shop ilikuwa kale kadogo.
Yeah.
Ukiingia, fundi anatoka, upime nguo. Kama ni adjustment anakuja anaangalia tena upime. So unakumbuka?
Tumetoka far, manze, tumetoka far.
Meza iko hapo, fitting iko hapo, machines iko hapo, ndio bado consultation.
Iko hapo. Yes.
So ile siku ilianza kuwa kubwa, I think ile time sasa events zinaanza.
Aha.
Ukivaa, Vicky avae. By the way, tuweke tu brand ambassadors at this point.
Yeah, I think yeah, tumefika hapo, imagine.
Because hakuna mtu mwingine ana deserve more than nyinyi.
Yeah.
Because hata sasa hiyo tumeshona kangu kabaya bado mtavaa. Hata kazipu ni kabaya huko nyuma bado mnavaa.
Na bado tutarudi. Ni vile wewe tupatia na deal, tunalipa. Uko na nini? Uko na kulipa polepole kwa your special people.
Yes. So ikakuwa tumepata job ya Coca-Cola na Sarakasi.
Ni nini? So at what point Yvonne, hiyo time sasa ukiamua una move kutoka mahali ulikuwa Caxton, kale ka shop kadogo, then you're coming here, of course the rent is higher, it needs much more, you need more client base. How was it that, did you have that fear of moving up?
Sasa hata the whole reason why I moved out from that space was because we were robbed.
Yeah.
Yeah.
Ah.
So from Caxton
Yeah. Yeah.
tulikuwa na kaspace kadogo.
Yeah.
Then tukapata kazi ya Coca-Cola, Sarakasi na World Cup, ilikuwa World Cup tour.
Yeah. Okay.
So they paid me, sijailipwa pesa mingi hivyo by the way, in my 20s.
Yeah.
It was a lot of money.
What? Money.
So kitu nilifanya, I got a nini, ilikuwa mingi juu nilinunua machine sasa industrial.
Ilikuwa kama how much hivi? Yeah.
Kila fundi ako na industrial machine, industrial overlock, hizo vitu zote sasa.
Because initially you had zile za, yeah,
Zile za kukanyaga. Sasa sahii ni the white ones, the big ones.
the electric ones.
So I took us another separate space for consultation na fittings, and then same place, because also the caretakers of that place, like they really used to encourage us.
Okay, at the same place.
Wanatuambia it's very rare upate wasichana wadogo wenye wako very determined kama nyinyi.
Yeah, yeah.
So tukaenda tukaongea nao, wakatupea space, wakatupatia space, consultation.
Niletee.
Sorry, hata
Huu ndio mtu wangu wa mkono ya kama vile
sina shida. Mtu wako wa mkono gani? Ndio sisi wote tunakujanga hapa kuchukua nguo. Ni interview hivyo na naweza kaa.
unaweza kaa kidogo since uko idle, hauna kitu unafanya.
Oh. Okay, mimi acha niingilie hata hiyo story ya Caxton. So mimi sitakudanganya. Caxton. Huyu mama akitoka Caxton, nguo zangu ngapi
Tano
zilikuwa huko?
ziliibiwa?
Muulize ziko wapi?
Haki ziliibiwa.
You're kidding.
Zilienda zote.
Yes, nguo zilienda
Hebu acha nikuulize, wezi waliingia like walivamia usiku?
usiku like saa 10.
Hakuna wezi uvamia mchana, but ni sawa.
Wako imagine kuna wezi wa mchana.
Wagani? Kama kuna No.
Kama mi ningekuwa mwizi, ningekuwa wa mchana.
Hebu imagine place iko na biashara kama hii.
Eh?
So mwizi anaingilia wapi saa hii? Juu ule atamuona na anajua kwa hivyo anajua huyo ingia hapa ametoka na mashini.
Si anaiba kisiri kama nguo.
Kunywa maji, endeleeni guys.
Unaenda wapi?
Sina form lakini tuko shoot hapa tao, so tuko shoot.
Eh.
Lakini sasa nimekuja kuchange hapa hivyo. So guys, kama wale hawajui, si waambie tu watu ukweli.
Eh. Hii place ni ya kuchange, ni ya makeup.
Hii inakuanga hapa ndo niko na mkutano zangu. Hata sasa hivi tunaongea, tuko na rafiki yangu anaitwa Senge Helena.
Eh. Unafaa kwanza kucharge hawa watu.
Amekuja kachenjia hapa, tunaenda tao kushoot.
Eh. Lakini hii space inakuanga, hii space unajua inakuanga special.
Hii ni therapy.
Na ni
Hapa hata si kujanga hapa kurant.
kama anakuanga amemwaga dawa. Juu unakuja ngapo unasema mimi naenda, hauendi.
Eh.
Mimi naenda, unaenda na mdomo lakini mwili bado imeba.
Awendi. Unajua tushaitoka hapa 3 in the morning.
Shut up.
Si ni home.
3 in the am.
Hii ndio maana inaitwa home.
Unatuanika. In the arm,
Eh, ndio juu inaitwa home.
Home.
home, because it's home, yeah.
Yeah, it really
Home.
Enyewe ukweli hapa nayo ni home.
is. Eh, ukweli.
It's been a journey with Yvonne, but that's a story for another day.
Another day. Yeah.
Today is her day, wacha aendelee. Okay.
Sawa sawa.
Thanks guys.
Enda kuna lunch eh?
Mkihitaji kitu kingine gani?
Yaani kunayo, sikuulizi kama kunayo, mimi nakwambia.
Kunayo.
Yeah.
Utaniambia.
Sonko akisha
So,
so mkakuwa robbed hapo hapo Caxton.
and that is now after sasa tumechukua, like now we have 3 shops hapo ndani. Kuna machines, fabrics, like the whole of this whole corner ilikuwa tu fabrics, like venye umeona kule but bigger.
Damn. Yes, bigger.
Yeah. Zote.
Don't tell me they took everything.
They took everything. The only thing hawakubeba, I think kuna nguo nilikuwa naenda nazo fashion show Malindi.
Eh. Yeah.
Sasa hawakuelewa mbona hii nguo inakaa hivi, hii nguo inakaa hivi.
Eh, wakachana nazo.
So kitu walifanya, because nikawa walikuwa wanapigania vitu, kulikuwa na damu kwa manguo kabisa.
Yeah.
Unaona sasa polisi wa Kenya kama ni DNA wangepata waizi.
Wangekuwa wamepata.
But siku moja unaenda police station kureport ama kuandika statement ama kufuatilia kesi, unakuta madam afisa amebeba handbag ya yenye ulikuwa unauza Afro Street. Hapo ndo nilisema wacha niende, I move on.
Yeah. Yeah.
So from hapo Caxton, like it was a shell wenye tulikuwa allowed kuingia.
Mm.
Of course polisi walichukua vitu wakisema ni exhibit, hatujairudishiwa, and we just moved on.
Mm-hmm. Man, that's so unfortunate.
Sasa tukaanza kuzurura tu town tukitafuta space, because now wale customers hawajui kwamba tumeibiwa, bado wanakuja kuoda manguo.
Mm. Mm.
Kidogo wenye wako tuanze nao.
Mm.
So nikakuja Yala Towers, nikaitisha space.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
Sasa tukaanza even a smaller shop than where we were.
Oh, when you started it was a smaller shop.
Ilikuwa ndogo kabisa, like corridor hivi.
Yeah. Yeah.
But sasa kuna venye my brother alichora akapanga, so machines zilikuwa huku, fitting room iko hapo, cutting table na tu viti tuwili za tu customer akikuja consultation na nini hivyo.
Yeah. Yeah. Mm-hmm.
Alafu sasa wale fundi bado ni wa retain, si ni wengi.
Okay.
Sasa ni ule akikata huyu amekalia machine, huyu akipiga pasi huyu amekalia machine, hivyo sasa.
Yeah.
Juu alibeba kila kitu.
So how were you able to compensate your clients wale nguo zao zilikuwa zimeibiwa? Kuna wale wamelipa deposit.
Hey. Well, kuna wenye walielewa wakatuambia it's fine, these things happen, we see how ukisha recover how we will nini.
Mm. Mm-hmm. Yeah.
Lakini kuna wale kwanza walikuwa wanaona ni uongo because ni hao kwanza wale wenye unatumia text naambia your dress is ready for fittings, please come uchukue, ama nguo yako iko tayari nini, hawakuji.
Mimi nataka nguo yangu ama nirudishie pesa. Yes. Yes.
So unaona mtu kama like Mama Bien is a very long client of nini, long time client wetu kutoka Caxton.
Oh, okay. Awinja. Eh,
Yeye sasa alileta material kutoka Nigeria mingi, zote zikaenda. So nikampigia tu nikamwambia, aki mam, material zako zote zilipotea.
zime.
Like ungesikia kale ka uchovu.
Yeah.
So now I used to call my mom, naambia mami, sasa hizi material nitatoa wapi? So tumoja tumoja anapata, nampigia picha, anasema this is not bad, tunashona. This is not bad, tunashona.
Mm. Oh.
Ikafika mahali akasema you know what, it's fine, tuachie hizo zingine, hizi zimeshona at least zimecompensate, because now she only brought fabric but now we are giving you outfits.
Yeah. Yeah.
So kuna wenye tuli replace, kuna wenye waliachilia, and then now kuna wale aggressive, wale wakuamini cause ilipata ni hiyo time media imestrike.
Yeah.
Unakumbuka? So mbona iko kwa news?
Ah.
Mbona je iko wapi? So they had to come and check for themselves, na unakuta kumevunjwa nini, cause hao hizo walikuja nikawa na fence ati renovation kidogo, watu wakaanza kushangaa kwani wanavunja hadi vitu ndani na watu wako ndani.
Yes.
And that time ilipata my fundis were working overnight.
Yes.
Nikamwambia hiyo siku Since I had another event at the US Embassy, can we just tutoke, mutakuja asubuhi, because siwezi panga kazi sahii juu huko unajua na timing yao lazima uingie on time.
Mm. Mm-hmm. Yes.
So the first fundi who came ndiye alinipigia, ambia hivyo nuku wanavunja vitu. Kaambia wapi? Ati kwa duka. Ati wanaiba, hata watu wanatoroka, napata tu materials kwa barabara.
Oh.
So we started afresh, like ule unaingia. Thank God for this community also ya fashion people, because people like Patricia Mbela, Mohamed Bana, Dorothy Oliech, who else?
Yeah. Yeah. Mm-hmm. Mm.
There are so many, like they're just offering machines.
Yeah. Okay.
Yeah, nitakupea, nitakupea. And then it was my birthday. I remember the next day sasa. Not the next day, like it was third, we traveled on the fourth.
Yeah.
On the fifth, my friends wakani surprise.
Oh, you have amazing friend because you're an amazing friend, Yvonne. You are an amazing friend.
So I remember Dorothy aliniuliza, ati Yvonne, how many machines do you usually use?
Mm. Mm, yeah.
Nikamwambia for now, because that space is small, I can use 3.
Mm.
And then wakaninunulia.
Oh, wow. That's favor, man. That's favor.
Yeah.
Mm.
So that's how we started.
Mm-hmm.
Pole pole tuna recover. Now kuna hata customer sasa wanakuja ile ya, like it was a blessing in disguise. Because I remember we just started having so many things to make.
Yeah. Yeah.
Like orders zilikuwa mingi.
Mingi.
And then even the fundis, like they were just God sent, because nakumbuka whatever had remained nikaeka kwa gari, then nikakosa transport sasa ya kutoa hizo vitu zingine, because we couldn't go back to Caxton House.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah. Yeah.
Mtu akakuja tu na transport, tukaweka kila kitu, we took home, sorted, cleaned, then tukarudisha.
Mm.
Like kuna nguo tulipata but it was not significant, unaona.
Mm.
So cause unakuta kama ulilipwa deposit, umeshafanya kazi and then you don't get paid. So kuna hizo nguo zenye zilikuwa ni kama pesa imepotea.
Imepotea.
So like we just recovered. Then after that, Coke Studio happened. We made clothes for Coke Studio throughout, like for the longest time.
Mm. How are you getting these clients? Because when you talk about Coke Studio, that was a big production.
Yeah.
Like, did they call you or did you go to them and give them a proposal?
Well, hata si, you know, also kujituma, and then another thing, working with stylists.
Okay.
Because nakumbuka our first stylist wenye tulifanya nao kazi, Eddie Kirindo.
Mm-hmm.
Then there was Connie, yes, then there was Connie Aloch, Wamboi Thimba, then Babu akakuja.
Ah, I love his style. Yeah. Okay. Yeah.
Well, Babu pia alikujanga nini, akianza alikuja Caxton House.
Okay.
But sasa Babu tukaanza kufanya naye kazi sasa kabisa hapa nini, Yala Towers.
Mm. Okay.
So it was like, oh, even Annabelle. So these are people, you see, wanakuweka kwa newspaper, True Love magazine.
Ah. Yes. Oh, yeah.
So hivyo ndio una nini. And we were, yeah, one of the first people in Kenya kuanza kufanya contemporary.
Eh, una expand.
Unaona hii Ankara, mtu amini Ankara inaweza fanya jumpsuit.
Yes.
Ankara huwezi mix na chiffon.
Ehe. Ankara huwezi mumake nayo gown.
Exactly. So tukaanza kufanya hivyo, alafu unajua that thing, we are doing fashion shows, so people are watching.
Yes.
So for Coke Studio, Diana Opoti, she's the one who called me.
Okay. Okay.
From that time we had done 100 days of fashion with Diana Opoti. So she was featuring different designers.
Yes. Okay.
So that's how they came to know us. And then Diana was in charge of artists. So we started dressing the background vocalists, our BGVs.
Okay. Yeah.
So from there, ika nini to artists. Because now kuna kina Vanessa Mdee, kina Flavor, all those people.
Mm-hmm. Yeah.
Sasa wanakuja, then kuna venye you make your outfit to be very unique and stylish. It's African, but still something you'd still find in like contemporary kabisa, very stylish, like high fashion.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
So hivyo tu, that's how they started coming, phone calls and what, and then these artists wakiitwa.
Yeah.
So as we come through the stylists.
Okay. Okay.
Even the first nini album for Sauti Sol, Live and Die.
Yeah.
Now the whole Live and Die tour, it was just Afro Street.
Afro Street. Yeah.
Yeah, other designers like Munga and Nani, Maina, Kefa Maina.
Yeah.
But we were just being featured all the time. Sasa hakuna kulala. The energy is there. You want to recover everything you had lost.
Yeah. You didn't have moments where vile mafundi na kwanga huyu mtu nguo yake inafaa kuwa iko ready, it's not ready, and they're here because you have so many orders and hata unachanganyikiwa.
But ilikuwa Yeah.
Did you ever have those moments, especially doing big projects like that?
Hey, even now it still happens. It does not stop.
Yeah. Yeah.
Fundi ni kama wako same WhatsApp group.
Eh.
So what you do, sisi, like what you just learn.
Yeah.
Uzuri, I call my mom, naambia nimekwama hapa, this is happening and all that.
Eh.
Unaona kama utapata if you're not having like a plan B of a fundi, hapo ndo unaumia. So you just have to create that small community where you have at least two or three fundis who are doing the same thing.
Yeah.
Juu ukikuwa tu na mmoja mwenye unategemea, these are the things you'll face.
Yes.
Saa ile unakuja umesikizana na fundi, like this outfit should be ready by 10. 10 ndio ameamka. Tena ama anakuambia naenda nyumbani, mzazi ni mgonjwa, amepata emergency.
Nimepata emergency nyumbani.
Ni saa hizo ndio Wilbroda atakwambia event yangu iko jioni na come.
Ndio mimi niko njiani na come.
Niko tu wa. Sasa saa hizo ndio huyu atakata mkono, huyu atakata mguu, huyu afanye nini, ishikanishwe, we finish.
Yeah.
So by the time unapima nguo leo, I start on it immediately. Ndio by the time unaanza kuwa mgonjwa, mi nitakwambia kuja in one week.
Yes.
Maybe nguo yako ilisha jioni. So I just need to confirm nini throughout the whole week.
Yeah. That everything is okay. Yeah. Okay.
Yeah.
So ndo mkatoka kwa hiyo space hiyo sasa hiyo space wanasema hiyo ilikuwa tu kama ka corridor hivi. How did you find yourself in this now, this space hii yenye uko sahii, because this is really huge, with very many different compartments. Hapa kuna kuanga na mafundi na material, ofisi ndio hiyo, changing rooms ndio hizo, all these departments, mpaka ile side mali kuna mafundi na material. Ilifikaje mpaka sasa ukafika ukajipata hapa?
Sasa tulifika, it was hapo tukiwa 20, 2015 tukuja Yala. So after a while space ikakuwa ndogo. Kwa sasa kuna bridesmaids dresses, kuna sijui events, there's the tour, there's Coke Studio, there's what, like literally everything.
Everything.
Koroga, nini, events zilikuwa tu mingi.
Yeah.
Space ikaanza kuwa ndogo, unakuta clients, a whole bridesmaids team wamekaa nje. We moved to the next shop, 208. Now it was bigger.
Yeah.
Tukafikiri vile tuko na space kubwa.
Kubwa.
Tukanunua mashine mingi, tukaweka. Hivi tu fundi wakakaa. Tulikuwa tumekaa hadi runway. Venye tulifikiri tuko na duka kubwa ati sasa customer akipima nguo anatembea. We had to remove the runway because shop ilikuwa ndogo, tukaweka tu changing room moja and then na waiting na kiti moja ya consultation.
Yes. Yeah.
But it served us because we had six fundis in that room.
Okay.
The changing room was there, so everything was just transparent. Rack iko hapo imejaa nguo hadi tunakunja, but it was still working. So 2020, I remember during COVID time, kumefungwa, tumeshona mask, tumeshona mask, nini, everything.
Na mulinishonea mask kadhaa.
So ikafika tu mahali nikasema, ai, tujaribu tutafute a bigger space. Then the owner of the building atuambia, "Why don't you try fifth floor?" Because now there was a studio here, so I felt like it would work.
Yeah.
So we took half of the floor, like not even half, no, a quarter of the floor.
Yes. Okay.
It's quite big.
Of the floor. Yeah.
Tukapanga, like it was finally now becoming kitu unafurahia, unakaribisha watu, unaambia, "Welcome to the shop." Kuna ofisi, mafundi wanakata room yao na kuna mali wamekaa.
Yes.
Hata hao walifurahia, like they were so comfortable.
Yeah. Yeah. Like they had their space.
Mtu ako na space yake, uface mtu hivi karibu. Then COVID also, that thing of social distancing ndio ilinifanya actually I moved. Yeah, because you're still coming with your mask na nini, so you don't want all the fundi sick and yet you want your business to keep running.
Oh. To keep running.
That's actually the main reason why I moved.
Okay.
Yeah. So to just look for a space where it's more airy, away from so many people, and then sasa your appointment can make sense, because there's no point of telling people that COVID, social distancing, and then we still in that small room na windows ziko huko juu.
Okay. Yeah. Small space. Yeah. Yeah.
So tukapanda juu. Then in 2023, I now
But wait, wait, kabla ujaenda 2023, hii time ya COVID, ulikuwa una get clients?
Imagine Mungu tu ni mkubwa. We had clients mpaka Switzerland, Germany.
What?
I think my client base wengi wako Europe.
Yeah.
Yeah, my client base is in Europe. As much as watu wa diaspora wametushikilia, even during the hardest economic times, au ndo sasa wana order nguo. And I think it's because ya currency exchange at that time.
Okay. Yeah.
So like mtu anaoda, unamtumia na DHL, unatuma na Aramex, even masks. We used to get clients even Aga Khan Hospital.
Allah.
Yeah, tulikuwa tunapata clients hata unastuka sasa ni deliveries tu.
Yeah.
Boda wanakuja tu, unapata boda karibu 20 wame line up tu wanangoja ufungue duka.
Wanangoja
Unapanga, you do delivery. So you see there was employment bado. Like it was just God's grace. Siwezi sema because there are people COVID walifunga.
Yeah.
We managed to stay.
Yeah, then to stay afloat.
Exactly.
Yeah.
Fundi walikuwa walipata nini, unakuta fundi amenakwambia, "Yvonne, mimi nimenunua boda mbili ziko home."
Allah.
Imagine.
That feels good for you.
Kabisa, like unafurahi because you see there's a family.
Unaona growth.
Unasikia daddy ameenda job but daddy arudi home mkono mtupu.
Yeah.
Because nakumbuka when COVID started na kulikuwa na lockdown, I called the fundis nikamwambia, sasa kitu mtafanya, kujeni kwa duka tugawane hii kidogo imebaki, we do shopping shopping, alafu sasa mtu ende home akijua tutasukuma tu tuone mali itafika.
Yeah. Imebaki.
But that day when I'm calling them to come, si wamekaa wananingoja. There's a client called Lena from TZ.
Yeah.
Na she used to work here but ni kama she's like a diplomat or something.
Okay.
So she comes, akapata mask, nimetengezea Viki mask na matching nini.
Ne matching ile kofia.
Yeah, 'cause kuna mtu alinisuggestia, kwanza ni Lena alinitumia akaniambia, "Yvonne, think about this mask during COVID time because people are using them.
Yeah.
Then ndani you put that ka PPE whatever, hii material ya Uhuru bag.
Hiyo yao hiyo
So hiyo ndio watu wana change because the air is not transferable mtu akivaa.
yeah.
So you just wash it, it's more affordable."
Yeah.
So nikasema, so we had a group for designers where walisema we need to donate masks to people who cannot afford, because masks at that time was 3,000 and you can't wash it, it's disposable.
Yes. It's disposable.
We made the masks. I was donating.
Lakini aki COVID ilitutesa manze.
So I was donating the masks. So you buy 5 masks, I donate 5.
Okay.
If you buy, I match it.
Okay.
So ni ungenikuta na gari yangu nazunguka napatia watu hizo mask, watu wa boda nini, like the whole of kutoka kunaitwaje Dagoretti Corner huko Karen the hub wapi, nimepatiana mask Kilimani.
Masks.
When they see my car they know. So si yule mama wa mask.
Yes.
So ungekuta, and then the designers, people like Kate Maye walinipea vitenge.
Vitenge, yeah.
Like me, I can't make the mask, but I'll give you fabrics.
Yeah.
Yeah, Monica Canary gave us fabrics. Like different people walikuwa tu unaona mtu analeta fabrics, and then now I have, unaona hizi small small pieces hizo tukamaliza nazo tunashona tu mask.
Yeah. Okay. Yeah.
Now we are buying big fabrics to make masks. So we were just donating.
Okay.
So nikaambia fundi, you'll earn something from this, from what people are donating. So musi charge like premium prices because it's donation, but you'll always have something to take home.
It's donation.
Yeah. So ikafika tu mali. So after COVID, sasa tukaanza kutengeneza, unatengeneza outfit na mask. Yeah.
Aha.
So that's why unaona mtu ako India anasema I can match my outfit to, it became like a fashion statement.
Yeah. To my mask. Yeah.
So Vicky akafanya ile beret na mask na nini.
Uh-huh.
Alikuja tu kwambia haya kaa hapo. Mamka mkienda Santorini, there's a beret she wore.
Yes.
So we did like something like that.
Yes, I remember.
Now it was a full outfit.
Okay.
So that's how we started making outfits na masks hivo hivo.
Na masks. Okay.
So that's how to remain afloat during COVID.
Okay.
Yeah.
What is the biggest, or who is the biggest client that you remember till now, or the biggest order or contract that you ever got till now? Because of course there's bigger on the way. So far ni gani hiyo kubwa yenye imeshai kufanyika mpaka you are like, damn, huyu amenipigia nataka nguo ama nataka whatever, you know?
Like big in terms of like the person mwenyewe.
The person, yeah, the personality.
Hey, Jason Derulo.
For real?
Yeah, through Wambui Thimba.
Ulimtengenezea nguo?
Hey, kuna jacket alivaa Coke Studio.
Allah.
Then there's Yemi Alade.
Yeah.
There's of course Sauti Sol.
Yeah.
So Sauti Sol, like as much as ni every day, but there's a way you just see them. They are making moves.
Yeah, especially when you see them on stage and performing in your outfits.
Exactly. Yeah.
Yeah.
And then there's the mushroom, sasa like Soulfest.
Yes.
Like this are not wenye kutoka kitambo you see your parents dancing to their music and everything, and then now you get to dress them.
Yeah.
So those artists, like ni wengi, sometimes unasahau alafu ndakuja nikumbuke niseme, ningejua ningesema huyu, but there are many. But sir, those are the kind of people wanakupigia. Nakumbuka there's a day I was to dress Wahu, then I took her outfit to the house. And then Akaita tu Nameless casually. He comes to check the skirt. I'm like, wow. Like, he's in disbelief.
This is Wambui Nameless.
So you want to scream, but you still want to remain professional.
Yeah. Professional.
Unasema tu, bwana, nikoaje kando ya Nameless saizi?
Yeah.
So every time you go to see these people, unastuka tu.
Yeah.
And then now these politicians, as much as sahii vitu ziko shaky shaky, but yeah, kabisa, during campaigns it's endless.
Yeah, vile ziko, yeah. But wamekupatia biashara. Yeah.
So you're just wondering, during campaigns they're the best, they're the darlings, like kazi unapata, like watashona, they will pay, although there are some maybe 2% wenye tunasumbuananga, but you're just like, if these are the people going to office, we're in safe hands.
Yeah. Wenye itabidi, yeah.
But I don't know what happens in the middle of it.
Yeah, somewhere in the middle of it, they sort of lose it all.
Yeah.
Yeah.
Because personal interaction with these people is very different from what I see on social media.
Totally. I agree.
Yeah.
Yeah.
So sometimes you're shocked, but you don't know.
Mm, yeah.
They're somehow the biggest influencers because it's like, ile shati ulivalisha sijui nani, ile shati ulivalisha so and so, you're just like, we, si tumeshona sasa itakuwa too common.
Eh. Mm, yeah.
Yeah, and of course influencers, like just different ones who, like, wazuri kabisa.
Mm-hmm.
So I can't fault all of them.
Mm, yeah.
Yeah, like they are very, because they put your name out there.
Out there.
Yeah.
Yeah. So, and what are the challenges? What are some of the challenges that kwa hii biashara yako ni challenges gani zenye wewe experience?
Sometimes unaona tu like labor would be my biggest challenge, because sometimes utakuta pengine fundi ni mgonjwa ukweli. Like we had, there's a fundi who was sick for almost 1 year. So for him, he was a bit worried that he will come back and not find his position. Nikamwambia, no, don't worry.
Yeah. Mm-hmm.
Hii naye ni meza yako. Unaona? And he was very genuine.
Mm, mm. Yeah.
Unaona? So he would come, sometimes he's coughing, but he would show up.
Yeah.
So we would plan, unaenda tunamuona and all that, tunamchangia for his medication and everything.
Mm-hmm.
He's getting better.
Okay.
Yeah, amerudi job.
Yeah.
Like, yeah, amerudi job.
Oh, amerudi job. Okay.
But sometimes bado akilemewa, he'll tell you, leo mguu inauma, I won't be able to come.
Yeah.
Yeah, there's that part of labor. And then this high taxation, the government right now,
Mm-hmm.
you utaona saa ingine ni kama you're not doing anything. Client amekulipa pesa hivi, it's just moving. But it's not coming back with the same speed it's moving.
PDT, it's moving out.
Yeah.
Mm.
So it's like Kenyans sahi wame prioritize what is more important to spend on. So fashion does not come as a priority unless ni event.
True. True.
Unaona? So lazima ujitume, uende sijui mudance TikTok, uoneshe transition za nguo and all that.
Mm, yeah.
You know, before it was just photos. But these days you have to do reels, you have to spend money on the reels hizo zenyewe, photography, makeup and all that just to keep up.
Mm-hmm. Yeah, the photographer. Yeah.
But saa ingine unajua inafika unasema just be you, because also hii pressure ya social media can really drain you financially, trying to show people what you have and what you don't have, what you can do, unaona?
It's crazy. Mm-hmm. Yeah. Yes. Mm-hmm.
So just niyo tu, like just do a good job and people will just come.
Mm-hmm.
And then another challenge, sahi unajua town after maandamano, like 2024 was really bad.
Okay.
So every time tu hata kama umebook, like client amebook appointment na wewe na uko town, they'll just be like, hey, Yvonne, I hear there's maandamano in town, I can't make it. So unaona ina slow down kazi, yeah, pia biashara ina slow down.
Ina slow down biashara. Mm.
And you see these people, they depend on you.
Mm-hmm.
So you have to, lazima utafute kazi ya kuweka, because when it's high season, it's high season.
Yes. High season.
Like you work overnight.
Yeah.
But when it's low, it's like low, sasa ile tu sasa. But kitu funny, hatukosi kazi.
Mm. Yeah.
As much as itakuwa moja ama mbili, there is always, yeah, there is something to take home.
But at least there's something. So you try your best to maximize on the high season so that when the low season comes, you're sort of covered.
Yeah. So you just do the ready to wear that time when it's low season, ama you introduce people to something new.
Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah.
So where do you source your materials? Because your materials, your fabrics are not everyday fabrics that you will just meet anyone with out there. So where do you source your fabrics from?
Well, when I travel, I buy.
Mm-hmm. Okay.
And then I've become like anywhere I see fabric, I stop.
Okay.
Nigeria, Ghana, or if someone travels and then siku hizi social media imefanya, the world has become a global village.
Global village, yeah.
So I just order online, nikitembea, and then I have also suppliers locally who just get me fabrics.
Okay.
So naenda naibeba yote.
Yeah. Mm-hmm.
So that's why you see there is exclusivity to especially my ready to wear.
Mm-hmm. Mm-hmm.
You won't find unless umetoka hapa Ni mimi na wewe na yeye.
Yes.
But it's not like, yeah.
An everyday thing that you see in the streets.
Ama let's say one or two designers who we source fabrics from the same supplier.
Yeah.
That's when you'll find like we have, but it's very rare.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Ama kama iko common sana na iwache inakaa 3 years, then inaichomoa when now it has disappeared in the market.
Yeah. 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 Ah, okay.
Yeah.
Tell me about your family. You are a wife, you are a mother, you are a business lady. Tell me about that side of your life.
I'm a mother of two very adorable Gen Alphas.
Yeah.
Wananipelekanga mbio.
Wanakupeleka mbio.
Yeah.
Yeah.
And a wife.
Mm-hmm.
And niliolewa juzi.
Ah, jamani, harusi yako ilikuwa ya kufana. Eh, yeah.
So his name is Philip. Yeah, he's also in business, real estate.
Okay.
He's also a philanthropist. Ako biashara biashara zake.
Mm. How did you meet Pips? This is a story I want to hear.
So it's a friend of mine, not even, like we just started commenting on each other's posts on Instagram.
Ah, yeah.
We are going for the same events, but we don't meet.
Mm-hmm.
Unaona tu huyu alikuwa Kempinski, mi nilikuwa Kempinski.
Yes, at the event. Yeah.
We just post the same people, same stories.
Mm.
We have literally sijui how many mutual friends.
Uh-huh. Yeah.
That's why you see my contacts and his contacts are literally, when we combined them, unaona Wilbroda 1, Wilbroda 2 and two others.
Brother two. Yeah. Yeah.
Unaona Mary Airo 1 and two others.
Yeah.
So there was that year too, like all our friends are literally the same.
Same.
Yeah.
Okay.
Yeah.
So was it love at first sight ama alikuwa unashinda sasa huyu?
No. Kwanza alikuwa anajifanya anaongea na kasauti kadogo na kuja naambia my sisters, "Hey, huyu ni mrefu lakini anaongea na kasauti kadogo, ati sasa anajifanya nini?
Pips. Eh, eh.
Mromantic." I was just like, ai. Alafu mi ni msichana wa Eastlands, nimezoea watu wanaongea like talk.
We, mtu anajiexpress, sema kitu nataka.
Sema kitu unataka, like, but he was one of the few people who literally approached, said and did.
Eh, yeah.
Si wale wa nani atakuja kunipikia?
Mm-hmm.
Unajua wale wa utanipikia lini?
Yeah.
But they don't, ni wale wa kuendaenda hivi, alafu pia, oh, Yvonne ako serious sana, Yvonne is not approachable, ni mkali, she's running her own business.
Yeah. Yes. Yeah.
No, wanaume wanaogopa when you are, yeah,
Eh. Wanaogopa someone, a woman who stands on her own.
exactly.
Yeah.
Men are also threatened by that.
Yeah.
So I was just like, sawa, let's go see how, well, sumbuana hapa na pale.
Eh, yeah.
Yeah.
But eventually here you are, two kids, yeah, a family.
Here we are with the two kids.
Do you want another?
Of course.
You want another child?
Maybe Mungu akitaka.
Maybe. Mungu akitaka. Na wewe, mimi husema, mimi mwenyewe sitaki.
Of course I want. I would love if I were to give birth to my mom again. Yeah.
Oh, and about your mom, Yvonne. Ah, that was something. That was really, really something. Yeah. I'm tearing as well. But I must tell you, and I know I told it to you even then when we came for the burial, that you gave your mother such an honor. You gave your mother such an honor from the moment we left the airport to when we went to the village. And for me, what really touched my heart is, saa zile tulikuwa tunapita pale center pale Ahero, and all the traders there said, you cannot, she's not going to pass here. We want to give her our respects. And us guys stood there for a while as all the traders were giving your mom respect.
Yeah.
And I was like, this woman was actually something, you know? I saw that and I felt like this woman was, there was so much respect and there was so much love. And I admired, you guys gave your mother a beautiful send-off.
Thank you.
I must say that.
But it was through your support, guys.
Yeah, it was really beautiful.
Yeah.
Yeah,
Like my mom was loved. She was not just our mom.
yeah,
At some point mpaka tulikuwa tunamuuliza ama pengine ana watoto wako wa nje.
yeah.
Every day there was a relative, there was a cousin.
And she loved them in equal measure. Si ati kuna huyu we watoto wake wanapendwa zaidi ya hawa.
Yes. Kwanza mtu ako form 4 na si wenyu anakuwa prioritized before you.
Eh, eh. You, yeah,
So school fees would be paid to the first person because anasema huyu ako form 4, huyu anamaliza exam yake ndio important.
yeah,
Wewe unaweza repeat. I'm like, mi si repeat.
yeah.
But unajua sasa later on ndo unakuja unaelewa like who she was and that was just her.
Eh, mm, Yeah.
I remember nimemaliza tu form 4 hivi, I bought myself those shoes.
Yeah.
She gave out to my cousin.
Ay, ay, ay.
So natafuta bado nasema hizi Toughees. So nasikia watu wakiuza uniforms nini, naenda natafuta zangu, mamangu nilipatia mtoto wa nani. I'm like, Toughees.
Ay, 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 ay. Yeah.
They were so expensive. Nilinunua, oh, nilikuwa kwaya pia.
Ulikuwa kwaya, ulikuwa mwana kwaya.
Yeah, tuliimbia ODM ile ikiwa chungwa moja na nusu, Safari Park.
Eh? Yes. Eh.
We sang. I think we were just my mom's kids literally, because mamangu alikuwa Muungano Choir and St.
Eh.
Stephen's.
Yeah. Yeah.
So I started singing after form 4. I swear nilifanya vitu mingi after form 4 mpaka it was like I've never, by this sijaipumzika because I've just been on the move.
Mm. Eh. Always on the move, yeah.
Yeah. So tukaenda tukuwa tunaimbia mapoliticians, leo tuko Stanley, kesho tuko Safari Park.
Eh.
Saa ingine kwa master wetu anatuambia tuimbe mguu tupu ndio politicians watu waone huruma watupe pesa.
Ah!
Let me tell you, kuhustle si rahisi Nairobi.
Nakwambia aki.
Tunaimba na tunguo kama ni PNU unavaa white na blue na green, ODM orange na black.
Right. Eh. Orange.
So tukaamba toeni viatu ndio waone hamna viatu.
Eh.
You think they even, well, tulikuwa tunalipwa, but it's like that guy used to exploit us.
Eh, ilikuwa ni do yake. Eh.
Unabaiwa chipo, unarudi home, leo ulidance na sijui Mungatana, kesho ulidance na Atwoli, kesho ni Raila.
Eh. Maze. Eh.
Like alafu kubreak bado they were still calling us because we were actually very good.
Yeah.
Like tu sauti, alafu waamini sisi ni tudogo hivi na sauti inatoka.
Eh. Eh.
So yeah, so for my mom it was always giving.
Mm.
Hata unamtumia pesa ya weekly, unasikia sina ati pesa imeisha, I'm like, hey, si nimetumia tu pesa sahi.
Eh. Nimekutumia tu the other day.
Yeah, so you get to understand she would harvest things from ushago, anakuja kwa center.
Yeah.
So unasikia madhe leo sina chakula shika, madhe leo sina nguo shika, madhe leo sijui sina nini.
Oh. Oh. Yeah.
Actually all these clothes za AfroStreet, I'll organize like a giveaway, like tu kujeni, pima nguo ikikutosha, go with it, just in honor of my mom, because that's what she used to do.
Nguo ikitosha enda nayo.
So every time ningemwambia niko na batch ya nguo ingine naweka kwa box G4S, I send.
Mm.
So ukifika tu hivi kutoka Ahero
Unaona Afro Street, Afro Street, Afro Street, Afro Street iko Ahero.
unashinda tu, wa hizi nguo tulishona lini? Karo sasa ndiye anakumbuka designs, atakwambia mam, hii ni ile nguo yenye tulishona, nani alifikanga tukamtest nayo.
Eh, eh, yeah.
So madhe anapeana. Yeah. So unaona like ni kama tuko tuna ka community kingine home.
Wow. Yeah. And I think that is why you guys or this family is the way it is, because that is exactly what your mom instilled in you.
We grew up seeing that.
Because hata nyinyi mko na hiyo roho ya kugive na kulove. You have so much love even for the people that just come here. Yeah.
Even my dad, tuseme uko kwa soko ama mtu anapita kwa traffic na mandizi ama tu kwa estate, hata nunua zote, ninyi mjipange mtakula hizo mandizi juu kesho tena akipata he will still buy everything, whether it's mangoes, bananas or what, as long as tu you've carried things you're selling.
Yeah. Atafanya hivyo. Yeah.
Atakwambia hii yote ni ngapi, ana nini.
Mm, mm,
So my mom also the same, whoever.
yeah.
So hata sahii utaona tu Sami has that thing, he would buy, I would buy, my sisters the same thing.
Mm-hmm.
Hata mama mahindi wakikuja wanjugu nini, naambia leo umebeba ya pesa ngapi, you buy, you take all of it.
Yeah, you buy everything. You take all of it.
So that's what my mom used to do. That's why unaona tukifika tukaanza kuenda, kale ka pressure ya bure ilitoka, it was not anything, everyone stopped.
Yeah.
Then one last lap in Ahero, and then we went to lay her to rest.
And then tukaenda. Yeah.
Same to my dad. My dad kwanza sasa alichukuliwa tu kutoka, was it Kericho? It was a lot of people just waiting for him huko, like ni Awasi ama wapi aki, from Ahero, Awasi, Onjiko, that side.
What? What? Yes. That stretch.
We moved for like, I was young, but I remember we took so long kufika kwa nini boma, because now it's a lot of people, they are dancing and what, yeah.
Eh, kufika kwa boma. People wanting to pay their respects. Yeah.
So inakuanga tu tukifika hivi Ahero unasikia Magi nyithi doyo. That's what they used to call him, like his nickname.
Eh, yeah, Doyo.
And now my mom, I don't know what my mom's nickname was, but hivyo tu.
Mm, yeah.
Oh, Mini Yvonne.
Eh.
Inakuanga hivyo.
Oh, alikuwa anaitwa Minivon.
So nasema sasa Ibon. So hawezi sema Yvonne.
Eh. Eh.
Wanakuja hivyo. Yeah, so That's the person she was.
Yeah. Amazing.
That's the person my dad was.
Yeah. Nice. I love that they have left you children with that.
Yeah.
Yeah. So now, how are you able to juggle, going back to your family a little bit? Because sasa we ni wife, wewe ni mama, we ni mtu wa biashara. You're always traveling for this fashion events. How do you juggle? Haijamishangi tu bwana yako ati kwani na wewe kwani unashindwa una travel na kina nani? Ati hata tutakuwa na Filbert, tuko na babu eh? So unaenda tu na wanaume. Does it
Ilibidi azoee. It was not easy. It is still not easy, siwezi kudanganya.
yeah,
So inafika mahali you understand, unazoea. And sometimes he's very supportive, atakuja backstage, atatete print hizo mavitu, he will post, he will do what. Saa ingine hata kukuja, like I stay home late, like nakaa job late, so kuna hiyo worry ya you're driving home at this time.
you yeah, yeah,
Yeah. Ama saa ingine watoto wakuoni. Sometimes I try, but these days like I'm really reducing the working hours because you see now they are growing. Unasikia anakuuliza, "Mom, why do you always come late? What do you do at the shop?" Unaona?
yeah,
Yeah, so I don't want those questions being asked, and I can control until what time my clients come in.
yes,
Although sometimes it's out of your hand kabisa. Unajikuta umefanya kazi, umekuja, client amekuja akapima, fundi tuli confuse measurements.
yeah,
So nguo imeshonwa size 8 na inafaa kuwa 14. So it's literally you're starting again.
ooh, yeah,
Unaona? So there is that point where client ule ataelewa, ama if it's an emergency ndio utaona atakaa.
okay,
But ule mwenye atasema naenda. But see, it's pressure on you on the next day, 7 o'clock you're here.
atakurudia, yeah,
So you'd rather even finish at night, and then sasa usiku, asubuhi now I drop them to school, I spend time.
to school, yeah, you spend some time with them, okay,
Yeah, but usiku sometimes inakuanga ngumu.
yeah,
That's why Saturday unaonanga wakikimbia kimbia hapa. Sunday, even if you call me for money on top of avocado, I don't want.
you're with your
Hata uniwekee avocado juu ya,
juu ya hiyo do, hell no, yeah, with them, oh, okay.
I will never even pick the phone call because it's my time with them. Yeah.
Oh, amazing. Do you see any of them, like the girl? Do you think she's into fashion? She's a fashionista and stuff like that.
100%. 100%. If in fact, yeah, ameanza very early.
Yeah.
She's doing her own makeup. I don't want to stop her ati, oh, makeup is bad. What?
Yes. Yeah.
She's seeing it, and her world right now is different from mine.
Than yeah.
They are so exposed to social media, what and all that. Sasa unaona, for her it comes automatically. I've never applied makeup in front of my daughter. Not never, but by the time she knew makeup, I was wondering, huyu ameona makeup wapi?
Makeup wapi?
"Mom, give me makeup." Maybe it's the nannies, maybe it's the cousins or whoever.
Yeah.
But she wants makeup. Na ukikosa, she will still remind you at night, "Where's my makeup?
Yeah. Where's my makeup?
When you're going to America, can you bring me my makeup?" And she even has the names.
Yeah.
She knows Target. She's never been to the US.
Oh.
She knows Walmart.
What?
So ni YouTube, unaona?
YouTube, yeah, social media, that exposure, yeah.
Those things ziko tu, yeah. So she sees, she knows. She's catwalking, she's wearing my shoes. Kuna siku she wanted a mermaid outfit.
Oh,
We tried making a mermaid outfit here. Ika backfire. Not really backfire, but it came out.
yeah.
But sasa haikukuwa na tail ile ya fish.
Yeah,
I take the nini outfit to her kama, "Mama, this is not mermaid. I'm not going to wear it." Good thing nilikuwa na travel. I was going to New York.
yeah.
I bought Amazon, ikaleta. She was happy. So everything was mermaid, mermaid, mermaid.
Okay.
Sahii ni what is she wearing?
Yeah.
Like it's just different. Every season, Barbie, what, yeah.
It's different things every, yeah. Yeah, it has its own theme.
Sahii it's no, she wants a castle, sijui bed, hizo. Like, yeah, but I'm really enjoying.
Yeah. Yeah, I think so.
Yeah.
That sounds like a mini you. She's like a mini you.
Kabisa. And it's very, now a mix. She's a mix of the dad and me, and now it's very, she's a very strong kabisa.
Yeah. Yeah. And vocal.
It's no, she says what she wants and yeah.
She'll say what she wants and thinks. Yeah.
And everything ni yake.
Oh, that's amazing. Eh. Thank you so much, Yvonne.
I appreciate.
Nimefurahi. Unafeel kama kuna kitu sijacover, kitu labda nataka kuongelelea?
And nakumbuka after 2 hours niseme
Useme, ah, mbona sikusema ile? It's the same thing even with me nakwanga, ay, ay, ay. Na mbona hukumuuliza hiyo, you know?
exactly, inakuanga hivyo.
Yeah.
Yeah, but sasa ile next time, there's always a next time.
Yeah.
Ama Samia atasema, ama mtu mwingine atasema.
Yeah. Ama mtu mwingine atasema.
Yeah.
So what is that thing, tukimalizia, that there's a girl out there, there's a boy out there who's into fashion and would like to venture into this. What's that one advice that maybe you feel you did not get when you were starting out that you'd give them that can help them, as they venture into this kind of business?
Hey, it's a lot, but there is always that thing here. Don't listen to those outside voices. As long as you know it's the right thing and it's something you want to do, go with it. No matter how many mistakes you make. Mistakes will never end. Like, there's no day you'll be a perfect person.
True.
There is no perfect dress any day.
100%. Yeah.
There is no perfect fundi. So if you want to do it, just do it. Practice as many times as possible. If you fail, do it again, again and again.
Okay.
Hakunanga cha, oh, leo zimetokea poa, leo zitakuwa zote ni smart, kesho everything just falls apart.
Part.
But you wake up the next day and do it again. Yeah.
So even when you're down, the important thing is to rise again.
You're the only person who will nini, ni wewe tu unajiamsha.
Yeah.
Hakuna mtu atakuja kuambia aya basi nikushike mkono.
Yeah.
No. Especially if it's your own business, you're the one running it, people depending on you, ama you're depending on yourself.
Yeah.
You have no choice. You have to go.
I see here, this is a huge magazine in Couture Couture Africa.
Yeah. Couture Africa.
And this is your outfit. This is your design.
Yes.
Can you see? Can you see? And you have more inside. Eh? What was this for?
It was Fashion High Tea at Zen Garden, I think 2017.
I was there.
Yeah.
And you made me a very beautiful outfit.
I remember.
It was like a jumpsuit, an Ankara jumpsuit.
Yeah.
Our models wakikumodelia, are they paid?
Yeah, they're paid. The magazine pays them.
Oh, the magazine pays them.
Yeah. It's the event organizer for fashion shows, and the magazine pays them for the fashion spread. Someone like Olive Gashara, she still owns this magazine.
Okay.
She chooses the models.
Ah,
Yeah, the owner of the magazine is the one who selects the model.
the models.
Yeah, I remember I was at for African Woman, was Sylvia Wori.
Yeah.
And you go for the audition, they take photos. So whenever they have like an issue or an ini, the magazine that needs someone that has your look that season, then you get called.
Yeah. Yeah.
I don't know if they do it.
Oh, so
I don't think there's a magazine that does fashion spread with models.
okay.
No, I don't know.
So after you have seen the model, that's when you make the outfits.
The outfits are there. So what they do, they come for these fashion events, like you're showcasing. So they come for these fashion events and they say, we would like to use your collection for our next issue. Yeah.
Ah, okay. This is nice. I love this. So guys, thank you very much. Thank you, Yvonne. Hata kabla sijaambia guys, asante.
Thank you for having me.
Asante.
Thank you too.
Nimefurahi sana kuchat na wewe. Vile tu mimi hufurahi kuchat na wewe all the time.
Every derailment.
Derailment. Unajua si ukaanga hapa na tupige story na tusikize mziki.
Kabisa.
Yeah, and it's usually such a beautiful release for us, just women talking about everyday challenges and successes and stresses and everything.
Yeah. Yeah.
It really makes you leave this place feeling lighter.
Hey, do you know my mom was your biggest fan?
I know.
Eh, hey.
She was. She was. Na alikuwa ananipenda.
Sana.
Alikuwa ananipenda sana.
Anafurahi sana.
Alikuwa anafurahi.
Yeah.
So sasa kwa hii show yetu, si ukula.
Yeah, niliambiwa. Niliambiwa mpaka nichague chakula. Sijawahi ona.
Uchague.
Sijawahi sikia.
So hapa lazima tukule. There's a drink that you wanted. Sasa leo niambie, hey, manze si hata tukunywe tu kaka drink. So I'm going to get that for you. We will have a few shots.
Wow, thank you.
Yeah, just to celebrate so many achievements that we've been able to achieve, because many people don't have such a story to tell.
Yeah, that's true.
Yeah, so for you to just be where you are and for me to be where we are, it calls for a celebration.
Yeah, that's true.
Yeah, every day should actually be a celebration for us because God has truly been faithful and we have received so much favor just along the way.
Celebration. Yeah.
So I'm so happy chatting with you. So our food will be by Mambo's Meat House. Yeah, he makes amazing. He's our partner in the Netwalking TV. We always eat at his place.
Yani tu he provides. So ukiona vile na huyu Jackie tena mwili Measurements zina change.
Measurements zina change.
Ni juu ya huyo jamaa, his name is Herbert Sibanda.
Ah.
So he'll be bringing food, we will share and we will share a drink and call it a day.
Cool.
Yeah. This has been a beautiful story to tell. It's been quite emotional, but emotions are all part of it.
Emotional.
Our emotions are what make us us. So thank you so much for granting me this chance, for allowing us to come into your beautiful space, and for sharing your story.
Karibu sana.
And I know that there'll be more and more and more. Yeah. So thank you so much, guys. This has been the Netwalking TV, and this has been my guest, Yvonne. Sumuita YVONNE AFROSTREET. Thank you. Have a nice day. Haya, si tulisema tuna cheers to your favorite drink.
Lazima tu cheers.
Cheers. And to many more. So now, our food is here.
Sasa.
We have saute, we have chicken, we have ugali, we have fries,
Chicken.
There's another one there haijafunguliwa.
and we have kienyeji. Yeah?
Ile haijafunguliwa. I don't know what's that.
Oh, hiyo nyingine. Oh, thank God. The more the merrier.
Eh,
Hey, hey.
yes, dunga.
Straight from the ground. That bomb from the ground.
Kuna kitu? Ana ni kitu mzito. Si kitu hivi hivi. But cheers umepata, si ndio?
Yeah.
So I can just now introduce the food.
Yay.
Ngoja. Daktari. Tunakujua.
Kuna pork ribs hapa.
Yep.
There's beef here.
Unakulanga pork Yvonne?
Yeah.
Ah, nice.
I'm even lamb pork. Right?
Hii ni short ribs na hizi ni nini? Hiyo ni pork.
Pork.
So
Where?
Rolling.
Yvonne, like I told you, we always get the best food from Mambo's Meat House.
This is
It's in Kileleshwa by our friend Herbert Sibanda, and he feeds us really well, as you can see.
I can see.
So we've got chicken here, we have saute, we have these are beef short ribs.
Short rib.
This is kienyeji mboga.
Ndio hiyo hapo sasa.
Alafu hapa kuna pork chops, hapa kuna chips, na hapo kuna ugali. So dig in.
I'll start with chicken.
Dig in. You'll start with the chicken. I'll start with this. You have to work smart. Otherwise, you'll always be behind the camera as we eat.
He is working hard.
The kind of interviews we want.
He is working hard.
You're working, don't work hard, work smart.